Nguvu ya kukataa ni silaha kubwa sana. Kukataa. Tunaposoma Ibrania 11 mstari 24 hadi 26, tunamwona shujaa mmoja wa imani anaitwa Musa. Neno la Mungu linasema, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkubwa, tajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Huyu ni Musa. Historia ya Musa tunaifahamu vizuri sana. Alizaliwa wakati uliokuwa mgumu sana, wakati ambapo ulikuwa mzito, wakati ambapo Farao hakutaka watoto wa kiume wa Waebrania waweze kuishi, na ule ulikuwa ni mpango wa Shetani kwa ajili ya kumaliza ukombozi ulikuwa umeandaliwa kupitia kwa Musa, kuwatoa wana wa Israeli kwenda Kanaani. Ibrahimu alipokuwa katika nchi anapelekwa, Mungu alimwambia kwamba kuna wakati uzao wako utarudi hapa ulipo baada ya miaka kama 400, na ndipo ambapo Mungu akafanya njia ya kuwachukua awapeleke Misri, maana Israeli wakiwa watu 70 walipokwenda kule Misri ulikuwa ni mpango wa Mungu waende, alafu itimie nasema kwamba nalimuita mtumishi wangu kutoka Misri, na akaandaa mpango uliokuwepo na kusudi lake kupitia kwa Yusufu. Yusufu tunajua ni kijana aliyekuwa amesimama akimtegemea sana Mungu, na alikuwa mpenzi wa baba yake, na akawa Yusufu anaona ndoto ambazo zilikuwa zinamshangaza hata yeye mwenyewe, zinamshangaza hata baba yake, zinawashangaza mpaka ndugu zake 10 walikuwa watu wazima, maana yule mwingine Benjamin alikuwa ni mdogo sana. Akamwambia, nimeota ndoto kwamba nyinyi mmeniinamia, au nyota 11 zimeniinamia mimi. Nimeota tena kwamba miganda 11 imeniinamia mimi. Akawasimulia wale watu, hawakuhitaji kwamba mtu aje kuwatafsiria ile ndoto. Wakamwambia, ina maana kwamba sisi tutakuinamia wewe mdogo wetu. Siku nyingine akamwambia, nimeona jua na mwezi vimeniinamia. Sasa unataka kusema baba yako na mama yako pia watakuinamia wewe? Aliota ndoto zile, lakini hakuelewa tafsiri yake ni nini. Unajua, sikiliza nikwambie pia, si vizuri kila ndoto unayoota unamwambia mtu. Kuna wengine utawaambia watakudhuru kwa sababu ndoto zako mwenyewe, mengine baki ya kwako. Mungu angejua jinsi gani ya kufanya. Alipofikia mahali wakamuuza, akaenda kule Misri. Lakini kitu kikubwa kilichokuwepo ni kwamba Mungu alikuwa pamoja na Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipouzwa, kila alipofika alipata kibali na mafanikio makubwa sana. Alipouzwa kwenye nyumba ya Potifa, Potifa akafanikiwa sana na akaweka mali zote chini ya Yusufu, akijua kwamba Yusufu ana kibali cha Mungu ndani yake, isipokuwa kwa mke wake. Lakini yule mwanamke, mke wa Potifa, alikuwa mbaya. Shetani akapitia kwamba apitie kwa mwanamke aweze kuua huduma ya Yusufu. Na watu wengi sana wamefikia mahali pa kuanguka katika huduma zao kwa sababu adui kutumia aidha wanawake au kutumia fedha au kutumia kiburi. Kuna dhambi tatu mbaya sana duniani katika maisha ya kiroho.
Ni kiburi. Dhambi ya kiburi ikishaota ndani ya mtu, hatua ya pili inayokuja ni kupenda fedha, na hatua ya tatu ni anguko la uzinzi au uasherati. Watu wengi wamepoteza huduma zao, lakini tunasoma wazi kwamba Yusufu akakataa, na alipokataa alikimbia, na alipokimbia potelea mbali, walishika joho lake, wakishika koti lake, lakini alikimbia. Akaja akakamatwa, akawekwa ndani, lakini hata hapo akapata kibali. Hiyo ni sehemu ndogo tu, sizungumzii sana habari hiyo, nazungumzia habari za Musa. Kwa shetani siku zote alikuwa anatamani kwamba hawa Waisraeli waliokwenda huko utumwani Misri wasitoke kurudi kwao. Alijua mpango kamili kwamba watatoka siku moja warudi kwao, lakini hajui ni nani atakayewatoa. Shetani kwa hajui, na ndio akaweka mpango kwamba kila anayezaliwa mzaliwa wa kiume lazima auawe, wa kike wabaki hai. Na hiyo sheria ikapita. Kila alipokuwa anazaliwa mtoto wa kiume alinyongwa. Wazalishaji wa Misri walikuwa wanafika wanamnyonga. Lakini alipozaliwa Musa akafichwa na mama yake miezi mitatu. Ilipomalizika miezi mitatu akaona hawezi kumficha tena, akafikiria nifanye nini sasa? Ikabidi amtengenezee chombo fulani au mashua fulani au chombo kinachoweza kuelea katika maji, akamweka yule mtoto ndani, akampatia dada yake ambaye alikuwa anaitwa Miriam. Miriam alikuwa ndiye ambaye alikuwa ni dada yake tumbo moja na Musa. Akachukua akaenda akaweka kwenye bwawa ambao binti Farao huwa anakuja kutembea na kama huku tungeita bichi. Alipofika binti Farao akaangalia kule kuna katoto kanalia. Kalipokuwa kanalia katoto akasema inawezekana Waebrania wamemtupa mtoto. Akamchukua akamleta, akasema nitamwasili. Yaani atamfanya kwa ataadapt kwa adopt kwa mtoto wake, akamfanya kuwa mwana. Kitu ambacho nataka nikwambie kwamba shetani hajui siri yoyote ya kimungu, kwa sababu kama angelijua asingemchukua huyu mtoto Musa na akamweka kuwa mtoto wake. Na kuna desturi za kuasili au za kuadapt mtoto ambaye si wa kwako ukamfanya kwa wa kwako kisheria. Kuna kuandikishana, kuna kufanyaje. Kwa huyu binti Farao akajua huyu sasa atakuwa mwanangu, sina mtoto wa kiume. Ina maana kwamba alitegemea kwamba Musa angekuja kwa mtawala Misri baadaye akiwa chini ya mama yake ambaye ni binti Farao. Alipewa heshima zote, alisomeshwa elimu ya Misri, kila kitu alikuwa nacho, kila alikuwa anatembea kama ni farasi mweupe, alikuwa anapanda juu ya farasi na wanampigia saluti. Lakini Musa akajua mimi ni Mwebrania, siwezi nikaishi Misri nikiwa mtumwa wa Misri, haiwezekani. Shetani hakujua mpango huo, lakini baadaye Musa alikuja kuwaumiza sana. Na ndipo tunasoma hapa, Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaamua ni afadhali apate mateso na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika raha kwa kitambo. Kuna watu ambao wametekwa na dhambi, wanaishi kwenye dhiki, wanaishi kwenye mazoea, hawatutuki wala hawatikisiki. Wao wanaona kwamba ni raha kuishi mle ndani. Lakini napenda nikwambie, ni vyema kuacha kuitwa mwana binti Farao katika dhambi na ukakataa ukamrudia Yesu aliye hai. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao wamezoea kuishi dhambini, maisha yao yote ni kuishi kwenye dhambi, hatuki wala haumii kwamba kuna dhambi na mkabili. Lakini Musa alisema hapana, ni afadhali mpate mateso na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha kwenye dhambi kwa kitambo. Akakataa. Alipokataa alikimbia. Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Alisoma elimu zote, akawa na elimu ya hali ya juu sana, maana alikuwa binti mtoto wa binti Farao, akitegemea kwamba angekuja kutawala. Lakini Musa Alifanya maamuzi magumu ya kukataa kuitwa mwana wa binti Farao. Kukataa kuishi utumwani kunahitaji nguvu ya kuamua, na nguvu hiyo ni kukataa. Watu wengi leo wameishi dhambini kwa sababu hawajui namna ya kukataa dhambi. Dhambi inatawala, dhambi inakuwa mwisho, mtu anakuwa ni mazoea tu kuishi dhambini, maana hana uwezo wa kusema hapana. Kuna wakati lazima useme hapana, lazima uwe na uamuzi wa kutosha kuikataa dhambi. Huwezi kumtumikia Mungu huko huko kwenye utumwa wa dhambi, haiwezekani. Huwezi kumtumikia Mungu kiusahihi huko huko Misri ya kipepo. Wengine Misri yao ni uchawi ngumu, ukitembea tu ndani yake kuna simuka uchawi, lazima aondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana asifiwe. Huo ni utumwa. Kuendelea kuishi dhambini na huku unadai umeokoka ni utoto wa kiroho. Mtu ambaye ameokoka hawezi kuishi katika dhambi. Ikimgusa atajua kama hii ni dhambi, lazima iache na kuiondoa. Lakini siku za leo hizi hakuna mtu anazungumzia juu ya dhambi. Ukizungumzia juu ya dhambi unaonekana wa kizamani sana, ni mtu ambaye umepitwa na wakati, ni mtu ambaye uko old fashion. Ndani hawataki, wanahubiri tu mafanikio, unakupata uponyaji ni sawa. Tunahubiri uponyaji na sisi tunahubiri uponyaji na tunahubiri mafanikio pia, lakini kipaumbele chetu lazima utumwa wa dhambi uvunjike kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Lazima dhambi ijulikane kwani dhambi na iwekewe alama ya dhambi na iondoke. Bwana asifiwe. Musa alikataa. Kuna watu wanahudumu hata madhabahuni, unakuta waimbaji wako madhabahuni, lakini wanaishi dhambini, wala wastuki. Unajua madhabahu kama hii inafanywa kazi na watu wazee wa kanisa ndio pamoja na mchungaji wanamiliki madhabahu. Pili, praise and worship au sifa na kuabudu wanamiliki madhabahu. Waimbaji kwaya wanamiliki madhabahu. Lakini unaweza kushangaa makanisa mengi, sio hapa, usizungumzie hapa, naongea in general kwamba kila mahali ukienda, kila sehemu ukienda, utakuta kwamba katika madhabahu hiyo watu wanaoimba wakati mwingine wanatoka kwenye dhambi na wanaimba, wala hastuki, na wanaimba vizuri sana. Mavazi yenyewe wanawavaa wakiwa madhabahuni yanatisha. Unakuta kabinti kamevaa kasuruali kanaimba madhabahuni, eti Mungu anatazama roho, atazami moyo. Mimi nasema hivi, Mungu ndiye anaangalia moyo, mimi nakuangalia wewe kwa jina la Yesu. Mimi nitachunguzaje moyo wako? Mungu ndiye anajua moyo wako. Mimi nakuona unavyovaa, nakuona unavyoenenda. Kama unavaa kanguo kafupi, najua ni mtangaza malaya. Ukivaa kanguo kanabana, najua wewe ni kahaba. Hiyo ndio naamua hivyo. Kama mambo ya rohoni, Mungu ndiye anajua. Mimi sijui ya rohoni, najua kwako napokutazama. Haleluya. Tusizunguane Bwana. Ukinizungua na kuzingua la. Haleluya. Haleluya. Lazima maadili ya Kikristo yafuatwe. Lazima maadili ya kimungu yafuatwe. Tusiende tu kigizagiza. Lazima turudishe injili ya mwanzo ambayo dhambi inabaki kwa dhambi, wala haibarikiwi dhambi tena. Haleluya. Dhambi ijulikane ni dhambi, dhambi ikataliwe ni dhambi kabisa, katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Unajua wanasema sema tupone, waga wenyewe hawako kwenye dhambi, ila wanawasemea wenzao. Aliyemgusa kwanza anakulia maumivu. Hawezi kusema sema tupone, waambie wapone tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Hiki ni kizazi kigumu, ni kizazi kizito hiki tulicho nacho. Watu hawataki kuisema dhambi, wanakwenda lele mama. Sikiliza, si rahisi kuingia mbinguni katika dhambi kama hizo. Tunahitaji madhabahu ziwe safi, madhabahu ziwe na utakaso, kuvaa kwa na heshima. Wanaposema madhabahuni wana heshima ya kimungu, wanaposema mahali hapa wanadhihirika kwamba ni watu ambao wameokoka. Haleluya, kwa kuonekana muonekano wa nje na wa ndani pia. Haleluya. Leo imekuwa kazi Miaka 70. Bwana asifiwe. Mtu miaka hiyo akiokoka, akigusa dhambi tu analia machozi, analia machozi, nasema kwa mchungaji, mchungaji nimeshindwa, mchungaji nimeanguka, mchungaji niombee. Lakini leo bora liende. Nguvu ya kukataa. Bwana asifiwe sana. Dhambi kwa mfano dhambi ya uzinzi na uasherati ni kongwa zito sana, maana hata watumishi wa Mungu wenyewe wamenaswa na kongwa hilo na washtuki. Unakuta na hubiri miujiza inatendeka, maajabu yanatendeka, yanawafariji kwamba kwa kuwa Mungu anatenda miujiza, ina maana hii dhambi haioni. Sikiliza, anaiona. Bwana asifiwe. Na Mungu haheshimu dhambi hata siku moja. Yeye anaweza kutumia kama chombo, akatumia kuwaleta wengine kwa Yesu, wewe ukakataliwa. Kwa nini? Tunaposoma Mathayo 7:21 na 20 mpaka 23, kuna mambo hapa ambayo yanaleta hali ya kumfanya mtu aelewe nini kinachofanyika au nini anachokisema. Yesu mwenyewe anatamka maneno haya: si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika lugha ya Kiingereza tafsiri yao wameandika kwamba wanasema kwamba I never knew you. I never. Kamwe sikuwajua. Kwa hata tangu wakati afanya miujiza anasema sikuwajua. Wakati mwingine umekuwa vyombo. Ukiangalia sasa, hata mwenyewe ukiangalia, kuna makundi makubwa sana na watu wengi sana, lakini huwezi ukasikia dhambi inatajwa isipokuwa kushusha magari kutoka juu na kuwapaka watu mafuta, mpaka wanaendea wenye baa, wanaenda nao wanachukua mafuta, wanaenda wanachukua na nyunyizia kwenye baa zao ili wapate wateja wengi. Na anakuja kushuhudia, niliponyunyizia tu mafuta nikapata wateja rundo rundo. Haya, rundo rundo na wewe rundo. Lakini lazima tuiseme kweli ya Mungu ilivyo. Haleluya. Mbingu si mchezo. Lazima uwe na uamuzi wa kusema hapana kwa shetani, hapana kwa dhambi, hapana kwa maisha ya zamani, hapana kwa maisha yanayopoteza. Unajua imefikia mahali hata watu wa dunia wameshindwa kutuelewa tuliokoka. Zamani mtu akiokoka anajulikana ameokoka. Leo hii hata wao wanashindwa kuelewa aliyeokoka ni nani na asiyeokoka ni nani. Maana hata wanashuhudia wazi kwamba hata wale ambao hawajaokoka wenyewe hawafanyi matendo maovu yanayofanywa na watu wanaojiita walokole. Unajua kuna tofauti ya ulokole na tofauti ya kuokoka. Mtu aliyeokoka amegeuka, amebadilika, lakini mlokole kila siku ni kulokolewa tu, kulokolewa tu, kulokolewa tu, kulokolewa tu. Lini mwisho naitwa mlokole? Haleluya. Leo najua injili yangu si rafiki kwako, lakini katika jina la Yesu meza hivyo hivyo ilivyo, meza hivyo hivyo ilivyo, katika jina la Yesu meza hivyo hivyo ilivyo. Tunahitaji mabadiliko ya kimungu. Sema amina. Haleluya. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli waliambiwa waimbe sifa wakiwa utumwani, lakini walikataa kata kata, wakasema tuimbeje wimbo wa Bwana tukiwa utumwani? Hiyo tunasoma katika Zaburi 137 mstari wa kwanza hadi wa 4. Nami nitasoma katika jina la Yesu. Kando ya mito ya Babeli, walipokuwa Babeli, hao watu wakiwa Babeli, wakiwa utumwani Babeli miaka ya 70, wanatamka wanasema, ndiko tulikoketi tukalia tulipoikumbuka Sayuni, katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu. Maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea Walitaka furaha, tuimbe, tuimbie. Wakasema tuimbieni wimbo wa Bwana katika, akasema, wakajibu wakasema kwamba tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Bwana Yesu asifiwe sana. Utawimbaje wimbo wa Bwana wakati uko utumwani? Mtu anasema twende juu mbinguni, twende juu mbinguni, na huku huendi, uko utumwani. Ili uimbe kwenda mbinguni, lazima kwanza utoke kwenye utumwa katika jina la Yesu aliye hai. Huwezi kuimba wimbo mbinguni huko una uchawi ndani yako, huko una uzinzi ndani yako, huko una uasherati ndani yako. Huo ni ugenini. Lazima uimbe wimbo wa Bwana ukiwa umetoka nchi ya ugeni. Walikataa, wakasema tukavitundika vinubi vyetu, wanatuambia tuimbieni wimbo wa Sayuni. Tukasema tutaimbaje wimbo wa Sayuni? Tuko ugenini, tuko utumwani, tutaimba tukiwa Sayuni. Haleluya, tutaimba tukiwa Sayuni. Lazima uimbe kwa Sayuni, sio imbe kwa utumwani. Sema amina. Haleluya. Unajua sasa hivi watu wamerahisisha mambo, wamefanya kwa rahisi rahisi sana. Sasa hivi ukifundisha dhiki ni tabu, kuona hakuna. Sisi ni raha na furaha tu. Wanakuimbia wimbo tambalale kwa Yesu tambalale. Nani kakwambia kwa Yesu tambalale? Kuna milima eti tambalale? Nani kakwambia kuna tambalale? Zamani tulikuwa tukiimba mbinguni si lele mama, tutaingia kwa shida nyingi, mbinguni si lele mama, haleluya. Huku machozi yanatiririka. Leo hapana. Ukiimba hivyo nakwambia umepoteza wakati. Unaambiwa uzilipendwa, ulipendwa kwako mwenyewe. Haleluya, Bwana asifiwe. Nasema na wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema na wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Tunahitaji mabadiliko kwa jina la Yesu aliye hai. Tunahitaji nguvu ya Bwana itembee, tuonekane katika ulimwengu wa roho, tu washindi na zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Sikiliza kitu hiki. Hivi leo tuna mtume anaweza kulinganishwa na Paulo? Amua mwenyewe. Tuna mitume na manabii wa leo tulionao, lakini wanachunga makanisa mahali pamoja, anaitwa naye mtume. Mtume ni mtu ambaye anafungua kazi, anakwenda vijijini, anakwenda mahali ambapo injili haijafika. Paulo anasema sikuenda mahali ambapo wamehubiri, nilienda mahali ambapo hapajapandwa kitu, niweke msingi mimi mwenyewe. Haleluya! Lakini leo naangalia mjini, shambani hataki kwenda. Mitume gani hawa? Haleluya, haleluya. Haijalishi upako, si jambo la kusikitisha. Haijalishi upako, haijalishi mafuta upako, haijalishi maji ya upako. Tunamtaka Yesu aliye na upako wa Roho Mtakatifu, sio mafuta ya kutengenezwa Israeli, si mafuta ya kutengenezwa hapa duniani. Tunahitaji mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Acha mambo bandia. Haleluya! Sikiliza, mtume mkubwa sana huyo ambaye hakuna mtume alingana Paulo. Hata mitume leo ni mashahidi hawajamfikia, lakini anasemaje hapa? Paulo anasema hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye, napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali na utesa mwili wangu na kuutumikisha, ili isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Nisiwahubiri wengine, mimi niwe mtu wa kukataliwa. Hilo jambo si rahisi sana kulifikiria. Anatenda miujiza, anafanya maajabu, hata kivuli chake kinaponya, na uzuri wake ni mmoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja hapa, nikwambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna tofauti ya karama na huduma. Kuna agizo. Maagizo yanapotolewa, agizo linafuata. Kwa mfano, mkabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, hilo ni agizo. Mkashirikishe meza ya Bwana, hilo ni agizo. Lakini uponyaji kuna, unajua tabu iliyokuwepo ni kwamba kumpa mtu maji ya kunywa akapokea uponyaji si tatizo. Unaweza ukaja kwangu nikakwambia tumbo la kusumbua, chukua maji nimeombea, kunywa na unakuwa mzima. Lakini sasa sio hilizi. Kila siku maji kunywa, maji kunywa.
Maji kunywa, mafuta pakwa. Mwisho anatangaza siku ya mafuta paka bangili za mafuta. Tunamwona Samsoni. Samsoni alitumia mfupa wa taya, mfupa wa taya ya punda, akapiga zaidi ya watu 1000 akaua. Alipomaliza akautupa huko mbali, akajua Mungu kesho atanipatia muujiza mwingine, sio wa jana. Sasa vitu vya kung'ang'ania mafuta hayo hayo kila siku, hayo, hiyo inakuwa hirizi. Haleluya. Mungu anapokupa ufunuo anataka utumie mara moja kwisha. Paulo hakuwa anapita kila siku watu ndio mjipanga anafanya kitu cha waponya. Walipona mara moja, hakurudia tena, akafanya njia zingine. Bwana asifiwe. Lakini anasema nautesa mwili wangu ili nisiwaambie wengine mimi nikawa kukataliwa. Lakini wa leo wanakuambia mimi mbinguni sijawahi kufika, hata mbinguni sijui kuliko, mimi nataka mnipe hela nile vizuri inatosha. Mimi najua mambo ya ulimwengu hapa, mbinguni sijui, ukijafika huko utaona huko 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 huko. Inatakiwa ujue kuanzia sasa kwamba mbingu ipo, kuanzia sasa ujue kila ambacho kinakusumbua useme hapana. Haleluya. Kuna nguvu ya kusema hapana. Hivi binti unachukuliwa tu, unakwenda tu mpaka gesi, hapo sasa na wewe niache tu, hujasema hapana. Lazima useme hapana, nimeokoka kwa jina la Yesu aliye hai. Na tunaona ndoa nyingi. Ndoa nyingi tunafunga ndoa zilizofungwa zamani. Alafu tunataka wachungaji anasema pale fungua uone. Mimi sasa hivi nitakuwa naacha wazee wanaambia fungueni, mimi sitakuwa nafungua. Allah. Nitakuwa naacha wazee nitakuwa naacha wazee master ceremony akina fulani pale. Ambia wakaribishe, waambie kufungua, wamalize huko, mimi nakuja kufungisha tu. Mara nyingine tutafungua, ishajifungua siku nyingi. Ndiye yeye, ndiye. Na huko alishafunua siku nyingi, alafu anadanganya ndiye. Alafu ndoa za hazidumu kwa jina la Yesu, hazidumu. Kwa sababu watakuwa hawaaminiani hata siku moja. Lakini binti akiwa amesema hapana, nimekataa, huyo mwanamume akija kumpata amemgharimia sana. Anasema huyu hata kama nilikuwa nimetoana mpaka mahali mpaka tumevikana pete, lakini akanikatalia, hakuna atakayemkubali. Lakini tu unasema ndio. Na wewe binti, mume akikuchumbia alafu akwambia tukutane kesho, mwambie tangu leo mwisho, sikutaki, haufai, nenda zako, mkubwa shetani wewe. Simamia msimamo wako, sema hapana kwa dhambi, mtu asichafue mbingu yako. Haleluya! Mbingu ni takatifu, hawaingii wazinzi, hawaingii washerati kama. Tetea mbingu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Maneno haya ndio somo la Wakorintho wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 26 na wa 27, ambaye anasema hata mimi napiga mbio vile hivyo, si kama apigaye asitaji, napigana ngumi vile hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kwa hubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Kumbe kuna kukataliwa. Utafanya miujiza, lakini ujue mbele kuna kukataliwa. Ukiishi dhambini kuna kukataliwa, alafu Mungu hana upendeleo. Utaenda hivi hivi kujitazama. Ishi maisha utakatifu na uadilifu mbele za Bwana aliye hai. Haleluya. Nahitaji waimbaji, mnaposimama hapa mwe na utakatifu wa kimungu. Kama unashindwa baki huko. Sio leo unaimba hapa, kesho dhambini. Leo unaimba hapa, kesho dhambini. No. Kama hutaki kusema hapana, mimi nitasema hapana kwako katika jina la Yesu aliye hai. Kuna wengine wana ndoa, eti mume wake kwa sababu anatembea nje ya ndoa na yeye anaamua kulipiza kisasi, na mimi nitamchiti kama alivyonichiti. Unajichiti mwenyewe na unamchiti Mungu. Shauri yako, mbingu haipo kwa ajili yako. Simama pamoja na Mungu. Au anatenda dhambi ni yeye, we baki mtakatifu kwa Bwana aliye hai. Haleluya. Eti amefanya kulipiza kisasi. Hey. Kuokoka sio na mama kama mtu alivyofikiria mwenyewe. Ni jambo zito, ni kujikana.
Na kubeba msalaba wa Kristo umfuate kila siku, ukubali kuyabeba mateso. Na ndio maana zamani mtu akiokoka katika familia anatengwa na familia, na tangu sasa wewe si mtoto wetu. Anasema sawa, mimi nawapenda ni wazazi wangu, lakini Yesu simwachi. Kama ni mateso nitabeba, kama ni shida nitaibeba, katika jina la Yesu aliye hai. Watu leo kulala njaa siku moja anaishia kwenye chips mayai. Unamkuta mke wa mtu kabisa, mke wa mtu kabisa, ana mume wake kabisa, anabakia rambaramba. Maisha ya rambaramba akome kwa jina la Yesu aliye hai. Maisha ya rambaramba akome kwa jina la Yesu aliye hai. Maisha ya rambaramba akome kwa jina la Yesu aliye hai. Maisha ya rambaramba akome kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Haleluya! Usiposhangilia shangilia mwenyewe. Haleluya. Luka 9:23 mpaka 25 anasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata, anayetaka kumfuata Yesu, na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakayeiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayesalimisha. Kwa kuwa yamfaa nini mtu kupata ulimwengu wote kama akijiangamiza au kujipoteza mwenyewe? Atapata faida gani? Akapata raha zote za dunia na mbingu ikamkataa. Haleluya! Imani za siku za leo, mbingu ni tambarare. Wamepuuza Matendo 14 mstari 22. Katika Matendo 14:22 nasemaje? Wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Leo hawataki watu dhiki. Dhiki, dhiki, ukisimama imara, kwani shetani rafiki yako? Yaani uokoke kirahisi rahisi, uokoke alafu shetani akupende. Tangu lini? Ukiona tena dhambi na shetani anakupunga mkono, ujue umepotea, ujue haupo. Lakini siku zote mtu anaishi katika utakatifu na wema, huwa anaonewa, anasema vibaya, anasengenywa, haijalishi, kinaenda mbinguni kwa Baba. Haleluya, Bwana asifiwe. Hebu angalia, hata viapo vya ndoa vimebadilishwa, vimechakachuliwa. Mimi nilipokuwa na hapa katika ndoa, maana ile ni agano. Mchungaji aliniongoza akasema, unampenda huyu mke wako Esther? Nikasema ndio. Je, utakaa naye katika shida na raha? Ndio. Katika magonjwa na uzima? Ndio. Yote yote. Sasa hivi nasema changamoto, changamoto. Maana unajua hata ikivunjika na mwambia mchungaji, mimi sija hapa kukaa naye kwenye magonjwa. Mimi siko hapa kama nitakuwa naye kwenye magonjwa. Nilisema changamoto, changamoto. Changamoto. Kwani jamani, tukisema katika magonjwa, magonjwa hayapo. Wengine wanataka kuishi kama wako mbinguni. Magonjwa duniani yapo. Nilipokuwa nikifundisha hermeneutics kule kwa wanafunzi kule kote nilikopita nikifundisha, kulikuwa na somo la hermeneutics la kupatanisha vifungu. Paulo na neno la Mungu nasema kila alipokuwa akipita Paulo, watu wakapona kwa kivuli chake tu, kipita watu wanaponya. Lakini ukisoma tena sehemu nyingine nakwambia kwamba akamwacha Epafrodito ni mgonjwa mahututi. Sasa nikamwambia patanisheni mstari hiyo. Hapa anaponya hata kwa kivuli. Hapa ameacha mtumishi mwenzake mgonjwa. Magonjwa yapo, ukubali usikubali yapo. Mtu akiugua si kwamba ametenda dhambi, yapo. Mengine hali ya hewa, mengine hali ya uzee, mengine kuna mambo mengi. Sio kama mtu anaugua ametenda dhambi. Unaenda kumwambia mtu anamuuliza, umetenda dhambi gani? Ala. Wewe tunaishi duniani kimalaika. Hata ukisema kwenye ndoa changamoto changamoto na kufa kupo. Utakufa tu na changamoto changamoto zako hizo.
Na kugonjwa utaugua tu, hata ukisema sitaki kusema na ugonjwa, utagonjwa tu, utagonjeka. Timotheo alikuwa pamoja na Paulo, unajua alikuwa ni mtoto wake wa kuzaa, kwa sababu wakati Timotheo anazaliwa Paulo alikuwa miaka zaidi ya 30. Amemlea kiroho, amemlea kimwili pia. Lakini anamwambia kwa ajili ya matatizo yanakusumbua mara kwa mara, na hilo tumbo lako linakusumbua mara kwa mara. Kwa hiyo alijua linatumwa, anaombewa jua anapona, lakini Timotheo ana tatizo la kusumbua mara kwa mara. Ukatumia nini nini nini, pengine wakati kwa wakawa walevi. Sasa wanaposema kwamba ukatumia mvinyo kidogo kwa tumbo linakusumbua, ndio umeambiwa ukalewa. Ukija kidogo hutalewa. Wewe umeenda kwenye harusi zimerundikwa pale, zile zimejaa, utakunywa kidogo. Acha kuzinguana bwana. Bwana wewe ni mgonjwa wa matumbo. La. Haleluya! Haleluya! Ulimwengu wa sasa hawataki useme unaumwa. Hawataki useme kwa hivi, hata ndoa zichakachua. Ndio maana ndoa nyingi zinavunjika. Na mwenyewe anafanya hivyo chakachua hizo na kusema hapana, usitabiri. Mwenyewe ndoa alionayo si ya kwake. Alishaachana mke wake zamani. Ana mke mwingine kibi mdogo. Hatari. Niseme nisiseme? Haleluya. Ukweli lazima ubaki ukweli. Bwana asifiwe. Ufalme wa Mungu utafutwa tena kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanauteka, sio lele mama. Hauteki kwa miujiza, hauteki kwa maajabu, hauteki ukaenda kwa mbeo ukapona. Hapana, unatekwa na watu wanaoishi maisha ya kujikana, maisha ya kukubali kumfuata Yesu kwa namna zozote zile, iwe ni mateso ukubali, iwe ni raha ukubali, yote ukubali, lakini upate ufalme wa Mungu ulio hai. Haleluya. Tunaposoma katika Mathayo 6:33 inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Lakini leo wanatafuta kwanza mali, wanatafuta kwanza pesa, wanatafuta kwanza uponyaji, na baadaye ufalme wa Mungu kwa mbali. Lakini cha kwanza ni kutafuta ufalme. Unatafutwa sio lele mama, kwa maisha ya kujitoa, maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya utakatifu, maisha yenye nguvu za Mungu, maisha yenye upendo wa Kristo. Haleluya! Lakini pia tunasoma katika Mathayo 11:12, Yesu akasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wauteka. Kuna kuuteka ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, issue sio ukubwa wa tatizo ulilonalo. Issue ni kiwango gani cha nguvu ya imani ulichonacho. Sio ukubwa wa tatizo ulilonalo. Issue kubwa ni hii kwamba ni kiwango gani cha imani ulionayo, ni kiwango gani cha ucha Mungu ulionacho. Watu leo wacha Mungu wamekuwa wachache, wanaomwogopa Mungu, wenye hofu ya Mungu, wanaomwangalia Mungu, wanaosema nitamtendaje dhambi Mungu, kama Yusufu alivyosema nitafanyaje dhambi hii nimkose Mungu. Ndivyo alivyosema hata huyo tumsoma Musa kwamba nitaishije kwenye dhambi kwa kitambo, ni afadhali nitoke niishi maisha ya shida, maisha ya taabu. Kumbuka alikuwa ni mwana wa kifalme, yuko chini ya malkia ambaye ni binti Farao, lakini anaacha maneno yote, anaacha heshima zote, akasema ni afadhali nipate shida jangwani kuliko kupata kula raha katika hii alafu nikakosa mbingu. Sasa wewe unaohongwa maraki ya pesa na bado unajitoa na tena umeokoka. Ukisema mimi nimeokoka, lakini sasa umeisha nini kwanza? Umeokoka na umefika kufanya nini gesi? Lakini unajua si mimi najua nimeokoka. Kuna binti moja kwa mchungaji alichukuana na kijana mmoja, akadanganywa, akapelekwa gesi. Sasa hao Gideoni hao wakaleta vurugu. Binti ameenda kuoga, mume ameenda kutafuta chakula. Waje wale Fanya dhambi nikikuangalia. Alitimua mbio, anakutana mwenzake, wewe unaenda wapi? Ah, sitaki. Sitaki. Mungu amesema na mimi hapo kuna neno kale kitandani, kuna Mungu pale. Kuna Biblia. Wakijua dada amefanyaje sasa, ameniharibia mteja wangu. Sasa nini hiki? Huyo ameondoka. Huyo alipata bahati yake ya namna hiyo. Lakini pia alikuwa na Mungu ndani, mwisho anasema, hey, hapa Mungu amesema na mimi. Na angekaidi angefia humo humo humo. Watu wamefia gesi wengi kwa mambo ya kijinga. Hebu fikiria kwa mfano, Yesu amekaribia kurudi, anakukuta ndio uko gesi na ni wanaume au ni mwanamke. Hivi mimi utapata nafasi ya kutubu hapo? Si unakwenda mzima mzima kabisa jehanamu, na huko ukijitazama tu mwenyewe. Take care. I say take care. Hallelujah. Ni wakati wa kuishi maisha yenye utakaso, maisha yenye mpendeza Mungu, maisha ambayo yana heshima, maisha yenye ushuhuda. Sikiliza nikwambie, nikupe kipimo kimoja. Mtu ambaye ana hofu ya Mungu, dhamiri yake iko hai, akiguswa na dhambi tu lazima asikie moyo unaumia sana, na ikiwezekana lazima mtafute mtumishi wa Mungu, mchungaji, mchungaji, sina amani, nahitaji msaada wako, nasikia kuumia ndani yangu. Lakini mtu kama analala kwenye uzinzi, anaamka anafurahia tu, jehanamu inakukabili. Yaani unatenda dhambi, unaona kama unakula makande, wala ustuki. Na tena jihalalishia, hakuna mwenye haki duniani. Hakuna mwenye haki duniani, na uende jehanamu kwa sababu hakuna mwenye haki duniani. Nakwambia sema hakuna mwenye haki duniani, lakini napenda nikwambie wapo na wamesimama na wanakwenda mbinguni kwa Baba, hawachezi kama unavyocheza na dhambi kabisa. Haleluya! Wako tayari kufa, lakini wabaki na Yesu aliye hai. Yaani mtu anaanguka dhambini wala ustuki, unaona raha tu. Sasa nifanyeje mimi? Mimi mnyonge Bwana, unanijua. Anakujua. Waliokufa wakihubiri Injili wapo wanateseka mpaka mwisho bila kuanguka dhambini katika jina la Yesu, na wako mbinguni wanafurahi kwa Bwana. Lakini mtu unakuta mtu hata ukimtukana mwenzako moyo hauumii. Unamsema vibaya mwenzako wala hujisikii, unaona ni kama unatafuta karanga. Yaani huumii kwamba kwa nini nimesema neno haya yamemuumiza mwenzangu, wala husikii. Shauri yake atajijua mwenyewe. Alafu mna mtindo mmoja mnasema sasa hivi, mnasemaje? Apambane nini? Pambane na hali yake. Pambane na hali yake, na wewe umemsababisha pambane na hiyo hali. Wala hustuki, shauri yake Bwana. Mbinguni kila mmoja anaenda, akishindwa ashindwe tu. Na huko umemsema vibaya, na huko umeletea shida wewe. Leo watu wanafanya uchawi, wala moyo wake haustuki kwamba huu ni uchawi, kwani unanisumbua? Nitafute njia gani ya kuondoa? Nitafute njia gani ya kuishinda hii pepo? Lakini bado anaendelea, anafungwa kama ng'ombe, anapelekwa machinjioni. Lazima tuamue, lazima tuseme hapana. Lazima useme hapana juu ya dhambi, lazima useme hapana juu ya uongo, lazima useme hapana juu ya uzinzi, lazima useme hapana juu ya wizi, lazima useme hapana kwa maovu yote, useme hapana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Mwenye hofu ya Mungu, dhamiri yake ikiguswa anasikia inalia, lakini dhamiri ikifa, utatenda dhambi wala hustuki, wala unaona yote tambarare tu. Lakini mtu wa Mungu akiguswa na dhambi anajisikia vibaya. Je, ni kiwango cha kusema, ni kiwango gani ulicho nacho cha kusema hapana juu ya dhambi inayokutawala? Kuna dhambi zinatawala, kuna dhambi zinaumiza. Leo hii watu wanatenda dhambi kwa kulipiza, lakini napenda nikwambie ni vyema ukaamua mwenyewe kusimama na Bwana. Napenda nikwambie kitu kimoja. Ukitaka kuwa mshindi, tembea na walioshinda. Ukitaka kuwa wa kiroho, tembea na watu wa rohoni. Ukitaka kuwa mwombaji, kuwa karibu na waombaji.
Ukitaka uwe na maneno mazuri, tembea na watu wanaongea vizuri, lakini ndege wa aina moja huruka pamoja, huruka pamoja. Mabinti wanawaambia, mnasumbua kuuliza kwamba nani anafaa kuwa mchumba wako. Wewe angalia marafiki zake, wewe usisumbuke. Kama marafiki zake unaona wanavaa mlegezo mpaka hapa chini, wow, wow, wow. Na leo kuna mtindo wa nipe tano wanagongana ngumi. Na hiyo gonga ngumi ife kwa jina la Yesu. Mpaka watoto wanaridhisha, nipe tano na yeye anagonga. Wako hapa nikiwaita watoto hapo waje nitawaambia watagonga na wenyewe. Niite mmoja. Watagonga. Nipe tano na kunja ngumi. Hiyo ilikuwa na wapagani zamani. Leo imehalalishwa kanisani. Nipe tano ngumi. Yaani shida iko dunia hii. Yaani kanisa sio inaelekea wapi sasa hivi? Tano. Sasa tano si mkane mikono. Na kuna vijana ni mabinti jadhani sana. Anashika mkono alafu anaung'ang'ania dakika 5, anatafuta nini? Anasikiza eti mapigo ya moyo yanapigana. Ha! Umeokoka kabisa, anashikilia mkono dakika 5 10. Na wewe niachie basi. Ala! Yapo hayapo mabinti? Mabinti yapo hayapo? Siku moja mabinti nilikuwa na semina hapa, kila vijana akasema, nikauliza kila mmoja aeleze kero zinazopata kwa binti. Vijana akasema mabinti wanatukera kutembea nusu uchi. Nikamwambia mabinti mnasikia? Na mabinti mnasemaje? Wakasema tunakera wanaposhika mikono yetu wanaing'ang'ania. Kwa hiyo vijana mjue mnawakera. Na ninyi mabinti mjue mkitembea nusu uchi mmevaa kasketi kako hapa, mnawakera vijana wa kiume. Allah, umeokoka na kasketi kako hapa, unadhani uko harusini? Mavazi ya usiku unavaa nje hadharani, hivi una akili timamu kweli? Ala. Hii shida hii. Wala hana habari. Mwingine anavaa kanguo kamebana mpaka manani hii anatokeza nje. Unachokitafuta kitu gani sasa? Na unakuta vijana cheza cheza. Ukiwa kanisani kwangu na kutimua. Mpaka unavalia kanguo kamebana mpaka manani yamekuwa nje, unataka nini sasa? Na vijana haya ndio yanawaua. Baadaye akija kuambia nakutaka, unasema mimi nimeokoka. Umeokoka hivyo? Kuokoka ni kwa namna hiyo. Lazima tuwe na ushuhuda wa watu waliookoka kuanzia mavazi, maneno na matendo. Haleluya! Hata mkiniambia old fashion semeni, lakini old fashion ndio wanaenda mbinguni kwa Yesu. Wala injili haizeeki, wala injili hailegei, injili iko pale pale, injili inapanda moto, injili inaenda na Yesu anakuja. Haleluya! Haleluya! Niseme nisiseme? Simama tuombe. Haleluya. Bwana ni mwema. Ni vema. Unajua Yesu anakaribia sana kurudi. Nilikuwa nikiwafundisha wanafunzi wa chuo cha Biblia nikiwaambia Yesu alizaliwa miaka 4 kabla ya kuisha ile miaka 2000. Na ilipofika wakati wa msalaba ndio yale majuma 70 yakasimamishwa. Lile juma la 69 likasimama pale, la 70 likabaki mpaka wakati mwingine. Ikawepo gap hapa kubwa sana. Na wengine walitangaza miaka 2000 ndio Yesu angerudi, nikamwambia walipotea. Hata sasa hatujui Yesu atarudi lini, lakini napenda nikwambie kitu kimoja, miaka 2000 haijaisha. Maana kama ile ilisimama mwaka katika juma la 69 lilisimama wakati Yesu ndipo amezaliwa, alitenda kazi miaka 33, ongeza ile minne 37, ukitoa kwa 2021 utaona bado miaka 2000 haijaisha. Lakini hata hivyo imekaribia sana, lakini Yesu anakaribia kurudi. Usione amechelewa, hajachelewa. Haleluya. Tutengeneze maisha yetu, tuwe safi mbele za Bwana. Wewe.